Sina shaka kwamba mazingira mliosoma nyinyi, wenzenu wanaokuja watasoma katika mazingira mazuri zaidi. Na kwa maana hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wadau wetu akiwemo KOICA. Niliona maabara wanazojenga zile 10 zitatusaidia sana. Hongereni sana. Kwa upande mwingine, waalimu, mafunzo kwa waalimu, lakini maslahi kwa waalimu ni mambo muhimu sana ambayo tutayazingatia. Leo wanafunzi tunatakiwa kuwapongeza, na moja ya maeneo ambayo tunatakiwa kufanya kama tulivyofanya kule Pemba ni kutoa zawadi. Sasa Pemba tulisema, tulijikomiti kwamba tutawapa laptop wanafunzi wote waliopata division 1 wa form 6 na wa form 4. Sasa wakati natoa ile ahadi sikujua kama huku kuna wengine wengi hivi. Lakini kwa sababu wanafunzi wa Pemba tumewapa ahadi ile, basi na Waunguja wote nakupeni ahadi ya laptop. Naibu waziri wa elimu alikuwa mjanja. Yeye anasema mpaka upate hii 3. Lakini sisi tutawapa wote waliopata division 1. Hongereni sana. Ndugu zangu, nataka niwaombe sasa Wizara ya Elimu, wakati umefika wa kufanya mashindano. Tufanye mashindano kwa skuli, tufanye mashindano kiwilaya, tufanye mashindano kimkoa. Ninaambiwa sasa hivi kimkoa Kaskazini Pemba wako vizuri zaidi. Sina uhakika wa takwimu vizuri, lakini nadhani ushindani unaleta matokeo. Kwa hivyo tushindane. Tushindane hata zile debate za wanafunzi.
You have to sustain this. Mumepata fursa, mulifanya mitihani, statistics zimeonyesha mlikuwa wengi. Mumepata fursa kutokana na jitihada zenu na Mungu akawajalia mumepata division 1. Leo mko na Mheshimiwa Rais, mnachati naye hapa. Hii ni neema. Lakini nataka nikwambieni kitu kimoja, safari ya elimu ndo imeanza. Mtakapokwenda shonde shonde, wanafunzi wa form 4, wanafunzi wa form 6, my beloved ambao mmetokea the first best in Tanzania. You have to know your worth. Mujue thamani yenu ambayo mko nayo katika taifa hili. Na ndio maana mpaka Mheshimiwa Rais kakuiteni hapa. Mtakapokwenda huko mtakutana na mengi. Don't lose your focus. Bakieni, I have to attain this. Nimeitwa na rais, mimi thamani yangu ni kubwa, lazima nisome kwa jitihada zote ku maintain hichi ambacho niko nacho. You have to promise the president that you are going to maintain that.
Kuanzia mwaka huu tunakusudia kuongeza ufaulu angalau kwa wastani, Mheshimiwa, 5% angalau, lakini tume aim high. Jambo hili Mheshimiwa Rais, tunaamini linawezekana kama sote tutatia nia ya kuyafikia malengo haya. Na kama nilivyosema kule Pemba, Mheshimiwa, kwetu sisi hii ni vita na hakuna sababu ya kurudi nyuma hadi ushindi upatikane. Mheshimiwa Rais, mitihani ya kidato cha sita ilifanyika mwezi Mei mwaka huu na matokeo yake yalitoka mwezi Julai mwaka 2022, ambapo jumla ya wanafunzi 3683 walifanya mitihani hiyo na wanafunzi 3644 wamefaulu na kufanikiwa kuendelea na masomo kwa ngazi ya elimu ya juu katika vyuo vya ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Rais, pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wa Wizara ya Elimu. Timu hii ikiongozwa na Katibu Mkuu ndugu Ali Hamis Juma. Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Rais, watendaji wake tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana na kwa mapenzi makubwa sana. Leo hii hapa umeona mimi nilipoanza kuja kutunza, wakurugenzi wote walikuja na 10,000 10,000 kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nitumie nafasi hii kumpongeza